Avuke aingie fainali, na kama hatavuka bado nitamsubiri Meja Isamuhyo, itakuwa hajafanya kitu.
Kwa hiyo yani wewe kwa kifupi ni kwamba yani wewe unamtaka
leo. Wewe unazungumza mchezo wa jana, utataka kumpa mtu upenyo. Simba asimbie leo, na viongozi wa Simba leo timu ikitolewa wafukuzeni waondoke madarakani. Itakuwa naogopa Yanga.
James Akamiko kafichwa.
James Akamiko jana nando walalamika anasema ndio sababu ya Azam kufungwa. Angalia kwa anacheza na nani? Famasiana ni. Ndio kama ni Majavidi rafiki yangu jamii. Lazima Mungu akupe faida tu. Heri sasa unaona leo anaangalia mechi ya Yanga na Azam kuzuri cha gamba.
Hivi ndio tulizana.
Viongozi wengine ndio kwa kumbe haoni faida hizi. Ya kumfuata Simba Sports. Kwa tunaomba leo watani zetu Simba Sports waende wakambabue Mlandege. Na mimi kwa mara ya kwanza leo naweza nikala haramu.
Haramu ndo nini?
Mimi kushangilia Simba kama na Simba pale tarehe 3. Baada ya tarehe 3 tunataka viongozi wa Yanga hata kuuza ile klabu. Twende mahakamani tumpeleke Wilson Luma mahakamani.
Goli la kwanza la Prince Dube dhidi ya waajiriwa wake wa zamani.
Puma leo
Na goli la Faisal Salum Feitoto dhidi ya waajiriwa wake wa zamani. Lipi
mbaya? Refa kwanza kazingatia engo. Kwenda kuchezesha Yanga kazingatia engo. Kazingatia engo kwanza maamuzi mwenyewe. Biashara ambayo kwanza nimeona kama anatangaza bilioni 20 na mambo ya hip hop. Mimi naruhusiwa kuingia mle.
Wewe ukafanya nini wewe? Wewe ukafanya nini?
Sini iko mbali lela. Watu. Hivi Simba ile ya kumpiga Kaizer Chiefs goli hapa, Kaizer Chiefs anakwenda kucheza finali ya Afrika. Inakufunga anasema ananunua. Yanga anampiga Salabodari goli 4 bila kwa Mkapa anasema anakununua hivi amba mkumbe kutoka Msimbazi jamani. Yanga ananunua. Eh wala.
Ndio.
Yanga washambuliaji wao ya kawaida. Sawa. Mpira cha gamba sio kama ngoma unogi mpaka nyimbo. Dube ndugu yangu. Acha gamba. Nimepigwa tackle nikapigwa pasi moja afu Okello akafunga macho ikapigwa kwa Prince Mpumelelo Dube. Dube akasogeza kwanza mali pap akafunga mangalo golikipa na
Makawila alisema kwamba wanachokifanya wao ni kuheshimu muungano wa Zanzibar, lakini ikija kutokea kwamba anakutana na timu inayotoka huku huku bara huku, ndo wataelewa kwamba Young Africa inaachana swala la muungano, inarudi kutafuta heshima ya Yanga kama Yanga. Azam kafa chuma 2-1.
Na malengo yalikuwa goli 5.
Yaani ilikuwa nakula mkono
wewe. Kipindi cha kwanza si goli 3, cha pili goli 2. Ndio. Kilichomuokoa Azam ni mchezo wa tarehe 3 tu.
Ndio umemwokoa.
Sababu tulikuwa lazima tupunguze wachezaji wetu aende wakasubiri siku ya tarehe 3.
Ni kama jana timu zote mbili zilikuwa ziko serious na mchezo kwa sababu vikosi tu vilikuwa vinatisha.
Na nafikiri kwanza game ilikuwa mzuri sana, tumeenjoy sisi wapenda mpira tumeenjoy. Mchezo ulikuwa mzuri kama kawaida Azam anapokutana na Yanga maana yake unashuhudia nguvu, akili, sio na ufundi wa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunashukuru kwanza tumeenjoy kabisa sisi kama wapenda mpira, lakini tuliofurahi tunajulikana. Shida yetu kubwa ilikuwa ni kufurahi jana, na kwa uwezo wa Mungu tumekwenda kufurahi.
Yaani watu wa mpira wameenjoy, ila waliofurahi
sisi tumefurahi. Na furaha hii itakamilika zaidi kama leo kuna timu fulani ikishinda Simba.
itaje tu, itaje
Simba akishinda leo ndio furaha yangu itakamilika zaidi.
Wewe?
Yes.
Kwa nini?
Yaani Azam sio mwanga wa kufungwa na Yanga. Kuna mtu anakuwa mwanga akifungwa na Yanga. Kwa hiyo tunataka yule tukimbabua yule, maana yake inakuwa zaidi ya mechi, zaidi ya kombe.
Ndio.
Faida zinakuwa nyingi mno. Kwa hiyo tunahitaji Simba Sports leo avuke aingie fainali, na kama hatavuka bado nitamsubiri Meja Isamuhyo, itakuwa hajafanya kitu.
Kwa hiyo yani wewe kwa kifupi ni kwamba yani wewe unamtaka tu Simba leo na ndio utaishabikia Simba ipi?
Na ndio nilomfuata muungano kule. Mimi Simba singeshiriki, mimi singeshiriki.
Singeenda
Singeshiriki. Kwa hiyo sisi tumekwenda muungano kwa ajili ya kumfuata Simba Sports. Kwa hiyo tunaomba leo watani zetu Simba Sports waende wakambabue Mlandege. Na mimi kwa mara ya kwanza leo naweza nikala haramu.
Haramu ndo nini?
Mimi kushangilia Simba si kama kula haramu.
Yaani leo utaishangilia.
Kwa mara ya kwanza leo nitamshangilia Striker Force Selemani Mwalimu. Sasa mwalimu wa madrasa nitamshangilia leo.
Itajulikana leo.
Leo nitashangilia Simba amfunge Mlandege ili tarehe 29 Mungu akijalia niende nikashuhudie burudani nyingine ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Wanasema hata kama nyama inakuwa theluthi, hata kama nyama inakuwa robo, hawaifungi kwa haraka haraka kama jana.
Na ile mechi ya Gamba kama unataka kuijua wapi iliisha, basi kwenye yale mabao mawili ya kwanza na nafasi ile aliyopata Allan Okello ile ikienda kula mjanga huo ile Starboy anaendelea kuprove wrong watu. Wala alikuwa anazungumza maneno sema ni Lamine Yamal, ukaanza kunibeza akamwambia Chagamba tusubiri muda kidogo. Ulishaanza oh umepewa Lamine Yamal, mbona kama aonekana kama Chagamba ananidogosha, lakini tusubiri kidogo. Sasa unasemaje?
Sasa hivi bana
anapiga vibao tu mtoto pa. Yaani Allan Okello atakuwa ingie tu gym kidogo. Aingie gym kidogo tu kama vile kivi la kikamale kikapa uchukui.
Lakini mtoto ana macho sana Chagamba. Yaani miguu yake rafiki yangu ni Andres Iniesta mtupu zile pasi rafiki yangu.
Pasi kama hazina nguvu yani.
Alipiga kibao kimoja jana rafiki yangu kama yule alipiga Lamine Yamal vile rafiki yangu. Watu wa mguu wa kushoto na kwa gani watu wa kawaida kuna vitu wanaongezewa kwenye mguu yao.
Wao pia wanakuwa upande ule.
Maki angalia mguu wa kushoto ichukua watu wa mguu wa kushoto wote akina Griezmann angalia hata la kawaida lakini kina kichwa kisha kwa mguu wa kushoto. Kama kuna kitu.
Mohamed Hussein Nickson Kibabage.
rafiki yangu. Angalia, yaani sio miguu inakuwa na kitu gani? Shida nini?
Akili ile Yaani ule pia hata ubongo wao unakuwa.
kama kalama. Tumeingia finali njooni.
Hapo
tulitoka sare Zanzibar. Tulitoka sare bila bila wakanyuma goli anasema.
Pale pale.
Safari hii nataka wale fa Unguja waje.
Ndio mnawataka.
Simba sasa nataka timu gani kucheza nayo? Nataka tucheze na Simba.
Mbona kama Makawila yani wewe una hasira sana Simba wakati tunazungumzia mchezo wa jana yani.
Mchezo wa jana ushaisha, Chagamba leo watu mtaanza akakimbia leo. Wewe unazungumza mchezo wa jana tunataka kumpa mtu upenyo. Simba asikimbie leo na viongozi wa Simba leo timu ikitolewa wafukuzeni waondoke madarakani. Itakuwa naogopa Yanga. Yaani leo Simba akifungwa hakuna tafsiri nyingine leo itakayozungumzwa kama Simba akitolewa leo na Mlandege zaidi ya kusema kaikimbia Yanga. Sasa tutakuwa tumeshinda kabla ya mechi, sisi hatutaki hiyo. Tunataka mfunge Mlandege, twende tukashuhudie.
Lakini Mlandege wenyewe ukiwaangalia unaona anafungika kwa Simba.
Anafungika, hata Simba yenyewe hataki tukimbia. Bwana kama nani bwana. Mlandege mwepesi kabisa kwa Simba. Nakwambiaje pamba nyunyi mzito. Mlandege kwa Simba pamba mzito. Anafungika rahisi kabisa. Wewe una Selemani Mwalimu na Lebase Gay una Chama usimfunge Mlandege kwa ni gani?
Anicet Eura.
Kuna kina Eura hatutaki hiyo. Tunataka Simba leo aenda kambabule Mlandege goli za kutosha, ipigwe dabi kule.
Na wewe lazima uwe.
Tupige tunapanda boti moja tunageuka. Nataogelea hiyo. Mama Siara niko nauli. Wadau wangu wa Morogoro. Taenda hiyo finali.
Lakini jana mpaka James Akamiko kafichwa.
James Akamiko jana nando walalamika anasema ndio sababu ya Azam kufungwa. Angalia kwa anacheza na nani? Famasiana ni. Lejudu kama ni Majavidi rafiki yangu Leduke Oga Abuya. Angalia Mohamed Damaro anaweza kupiga tackling kwa Faisal Salum mara kwa miguuni ile. Afu Mali kaenda kudondoka kwa Starboy kapigwa kofi moja. Prince Mpuma leo Dube anaenda kumaliza kama. Kweli Dube ni mshambuliaji wa kawaida, leteni timu zenu. Sio anavyozungumza hata. Wewe sasa hivi atakuwa kama maji ya mto. Maji ya mto atakuwa unaogelea usibishane nayo. Yaani kama wewe unataka kwenda kutoa pale basi unaanzia huku. Mdogo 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 mdogo. Yala kukumba kumba nataka sasa wewe sio maji ya mto eti unataka kwenda ufuate kama kwa kamera hapa ujitose. Utoboi.
Yaani inabidi ujitose.
Yanga ananunua. Wala.
Ndio.
Yanga washambuliaji wao ya kawaida. Sawa. Mpira Chagamba sio kama ngoma unoge mpaka nyimbo.
Unamaanisha nini?
Mpira wala unahaja keza nje huko. Wewe ukishakuwa na timu wasubiri dakika 90 tu.
Zitaongea zenyewe.
Azam jana walitafutana.
Azam mwakata maini.
Mashala yule fake kaonekana kama hadi moja max na kwenye goli tu lile. Kwa Mashala nimekatiwa duke ugabu hapo chuna na kwa Mohamed Damaro ile. Chafu tatu lile kwa Mashala nini?
Chafu tatu.
Namba 7 lazima ugushi, unatembeaje namba 7 lazima ugushi. Wananielewa watu wa Mtuli. Kwa Mashala.
Kwamba namba
7 lazima ugushi, wakati wewe hujacheza zile ni ya karata. Nje ndani. Lazima uchafue kidogo. Ile Mohamed Damaro sio mchezo she. Jitu mtu msitu lile babu.
Namba 6 yule.
Sasa unafikiri unataka mweke namba ngapi yule? Alienda kagongwa ile James Akamiko kama vile mtu kadondoka na milima yani. Alafu ile Damaro rafiki yangu ukilicheza faulu unaumia wewe, ikicheza faulu yeye unaumia yeye. Mahali ni Michael Essien mtupu rafiki yangu. Ajua yule kipaji cha mpira hana.
Ile kipaji cha mpira.
Juhudi na kujituma basi.
Yaani ngoja,
yaani wewe ni kujitoa na kujituma uwanjani.
Lakini kwa kipaji cha mpira.
Na yule kama Michael Essien kwa jua mpira.
Yeye juhudi.
Michael Essien kumeka mpira na pia kafumba macho. Katufunga sigoli da Barcelona kafumba macho. Kapiga ile mashine kafumba macho ile muona basi nimejaa.
Hivyo.
Yaani ndio kama yule Damaro wale wanakuwa gumu kweli kweli wale.
Kafumba macho.
Yule Damaro rafiki yangu kama siku akamka vizuri. Yule balaa. Kwa jana kila muda na maana mtali Mpemba mwenzie. Vipi hapa vipi vipi cheza ngoma. Yule mtoto yenyewe nani alombaya.
Nani?
Refa kaanza kazingatia engo. Kwenda kuchezesha Yanga kazingatia engo. Kazingatia engo kwanza maamuzi mwenyewe.
Kulichunguza vizuri.
Ai.
Maamuzi pia alikuwa kazingatia engo.
Maamuzi kwanza kazingatia engo.
Ndio.
Alafu akapiga ile udambu udambu kichwani. Nikasema leo kazi ipo. Na bila yale magoli mawili. Yule maamuzi kuna muda sana kanaangalia ndugu zake. Baka akipuliza tu akafaulu. Sasa akigusa tu faulo. Wagusa wale wengine si wajua, anasema tucheze tu. Kuna mtu ambaye Damaro kama salamu refa akaenda kumwambia tucheze. Sasa madaktari wanakuja. Sitaki.
Refa madaktari wanakuja.
Kamkupua mpaka daktari unaambiwa. Kule msimamizi wa mchezo kule kamisa akamwambia wale madaktari waingie. Sasa hili rafiki yangu. Anaambia toka toka. Bana mimi nimeumia, nyanyuka, nyanyuka. Bana kapigwa na njano hapo hapo nikaona leo kazi ipo.
Lakini nimemwangalia jana Chadrack Boka.
Chadrack Isaka Boka. Anafikirisha sana, sijui anakutwa na nini kwa kweli. Yaani Boka ame drop kidogo, lakini sio Boka tu, hata Pacome Zouzoua najua ni mchezaji ambaye kidogo kidogo anaonekana kuna kitu kama amerudi. Sasa sijajua ni Ni kuna kitu kakiweka sasa Pacome bana. Usinene ukamala yule mtu.
Ushangaza mechi inayofuata.
Unaweza ukashangaa Meja Isamuhyo pale kakidile mwali.
Alafu pia Meja Isamuhyo mbona kama inaonekana kama hamjaipenda hivi, ni kweli?
Nisikilize Chagamba, sasa hivi kilichobakia ni kufanya kile ambacho wao wanahitaji. Shabiki asiwe na faida kwenye mpira, shabiki asithaminiwe kwenye mpira. Sisi watu wa Yanga sasa hivi tumesema sawa. Tunahitaji alama tatu na kwenda kuimaliza ligi kuu ya NBC tarehe 3.
Yaani shabiki asithaminiwe.
Ni kama hivi, kama kuna mechi ambayo capacity ya uwanja haijawahi kuwa chini ya 40,000 ukapeleka kwenye uwanja wa watu 3,000 4,000 wakati kiwanja kingine kipo. Maana yake wewe unaangalia faida ambayo unahitaji wewe kama timu, lakini uangalie mafans wanataka nini. Chagamba, sikukuu ya mchezo wa mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Hiyo ndio sikukuu ya mchezo wa mpira wa Tanzania.
Ndio.
Tukitoka mashindano ya kimataifa maana yake sikukuu yetu inakuwa ni hiyo. Huo ni mchezo ambao tunatarajia hata wale wanaopenda Simba na Yanga wapendi mpira na kuwepo kuja kushuhudia timu zao. Kwa hiyo kitendo cha kupeleka mechi kwenye uwanja wenye capacity ndogo ni sawa kwenye kanuni, ni sawa kwa Simba Sports kwa sababu ni timu huenda kuna kitu anakiangalia, lakini kwa shabiki ni kama vile tumepitishwa chochoroni wakati barabara za lami zipo. Yani sisi tumepitishwa chochoroni, maana yake yani mchezo huo hata ukisema unaangalia Azam Meja Isamuhyo, mtu anakimbia na kamera kumkimbia Lebasege.
mmebananishwa,
Sasa kamera unafunga wapi pale?
Mbona kila siku michezo hapa tunaiona?
Ndio kwa inafanana Mkapa au Amani kwa yake kuangalia. Yaani hiyo mechi utakuja kuniambia kuna baadhi ya picha utakuwa unazikosa. Kuna zile picha za marejeo zile unazikosa, kuna sehemu nyingine unazikosa kwa sababu zile engo sio kila sehemu kuna kamera kama vile Amani au Mkapa. Wewe Mkapa unaonaga pale kuna waandishi wa habari wa Azam TV wanakaa kule mwisho ambako hata shabiki akai. Wanazunguka uwanja mzima, kamera karibu 7 zinazunguka pembeni, sasa pale Meja Isamuhyo unafunga wapi? Yaani zile picha huwa haziwekwi kwenye siku ambayo wanacheza Yanga na Mtibwa. Sio wanacheza Simba na Yanga kuna kamera nyingi kuliko mechi nyingine yoyote. Kwa sababu gani? Wanataka quality kwanza mzuri patikane, kwa sababu ule mchezo Chagamba ndio mchezo ambao unaona wadhamini wote walio kwa ligi kuu wamekuja kwa sababu hiyo mechi. Yaani wadhamini wote unaona wewe wale wamekuja kwa sababu mechi. Ukiona mdhamini yuko Mtibwa anajua kuna siku Mtibwa anacheza na Yanga, kuna siku Mtibwa atacheza, nitapata marejeo kubwa watu kuangalia huo mchezo. Kwa hiyo sisi kama mashabiki hatupashi kulaumu Simba kwa sababu ni haki yao, lakini tumebanwa kwenye chochoro. Sio mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira hapa anazungumza.
Jana kwenye magoli mawili kulikuwa kuna story mbili.
Yeah.
Nazungumzia mawili. Goli la kwanza la Prince Dube dhidi ya waajiriwa wake wa zamani.
Mpumelelo Yeah.
Na goli la Feisal Salum Feitoto dhidi ya waajiriwa wake wa zamani.
Yeah.
Lipi kali?
Prince Mpumelelo Dube. Yes.
Ile ndio ilikuwa kali.
Haya, goli la Faisal kwa kama Pulumpalala.
Pulumpalala ndio nini?
Pulumpalala si ni kitu ambacho hakijatarajiwa.
Sasa si ndio
Ile kitambara rafiki yangu limeenda kuweka ile kitambara hiyo sililalie lile. Baka atakuja kama usilalie ai. Anatufunga akaikosa ile mali rafiki yangu. Yaani kitambara usije kasubutu kumruhusu akulalie yule.
Umeisha.
Yaani wewe anakulalia lakini akili inakuwa kwenye mpira unajua. Sababu ile bado ile alikosa kitambara alikosa ile anataka shamba ya Baka kaipiga kipiga ikosa. Ndio Feisal Salum anakuja kukutana dodo chini ya 40 tena eh.
Lakini kama Faisal asingesogea pale pia.
Kwa kwenye eneo asingefunga.
Maana yake pia amenusa.
Sasa tutafananisha na bana Prince Mpumelelo Dube ndugu yangu. Acha gamba. Imepigwa tackle ikapigwa pasi moja afu Okello akafunga macho ikapigwa kwa Prince Mpumelelo Dube. Dube akasogeza kwanza mali pap akafunga mangalo goalkeeper na kai akamweka kwenye unyayo huko.
Mfano unaenda?
Wewe. Ungekuwa naweza kudaka ile ingetoka Dumana kaja Azam. Kaikwa kwenye miguu Mfofana. Kama tondokeni kati. Afu ya pili kachukua hata Prince Mpumelelo Dube kama anapiga akamwambia Maxi Mpia Nzengeli uko wapi? Kapigwa pasi pa. Afu Francis Mendoza anakimbia mpira, anakimbilia kwenye upepo rafiki yangu.
Wewe ndo kanishangaza.
Yaani ile Mendoza inapigwa ile pasi, yani inapigwa ile pasi kwenda kwa Dube, yeye anamkimbia Dube yani.
Anamkimbia kwanza Dube, sasa sio kwenda kumaki nini?
Yaani yeye anacheza offside trick wakati mali ishatoka tayari kwenye mguu. Kwa hiyo akakuta yule Dube sasa akampa option zaidi ya tatu, nipige, nifunge, ni assist. Akamwona Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe kutoka Kindu mjini Kinshasa. Mtoto anaelekea kama kada yake Max ana tap in, tunaondoka Jumapili. Hiyo ndo Yanga Afrika Chagamba. Utaki utaipenda, utaki utaipenda.
Utaki?
Kuna mchambuzi mmoja nimeona baada ya kuwa na barua Sento anachambua vizuri sasa hivi. Anaelezea bao la Dube dakika 10 bado Chagamba.
Nani?
Sisi Yanga Afrika. Wacha tumalizane na Mapinduzi, tumalizane na nani nini? Muungano, kutoka Muungano tunakwenda kumalizana na Simba pale tarehe 3. Baada ya tarehe 3 tunataka viongozi wa Yanga hata kuuza ile klabu. Twende mahakamani tumpeleke Wilson Huruma mahakamani.
Mbona wanasema kwamba nyie wenyewe na Wilson Huruma kama mmekubaliana mtengeneze skendo kwa ajili ya dabi?
Nani anasema hivyo?
Wanasema wao
Yaani sisi tutengeze skendo dhidi ya timu ambayo tumefunga mechi 6, mechi 7 tumefunga mechi 6.
Wanasema ndivyo mnavyowafungaga hivyo, mnawatoa mchezoni kabla.
Alafu
wanatoka kweli. Sababu sasa wanamtetea yule kule sasa hivi. Wanamtetea.
Yaani kwamba Afrika usishangae. Siwezi kukubali lakini siwezi kukataa.
Wanamtetea sasa hivi.
Yaani Said alikuwa Zurich jana, umeona kwanza ile? Alikuwa Zurich anashuhudia tukio lile. Anapiga chinja ile Said nikasema jamani.
Ukifanya vitu vizuri kwenye jamii lazima Mungu akupe faida tu. Heri Said unamuona leo anaangalia mechi ya Yanga na adhabu kuzuri Chagamba.
Hii ndio tulizana
Ah, viongozi wengine ndio kwamba kumbe haoni faida hizi. Fanyeni mambo makubwa kwenye klabu. Fanyeni ukifanya vile football inavyohitaji, hata kama atakubali Tanzania watu wanakuona Chagamba. Leo Said unaona anakaa na wazungu 30 40 anazungumza mpira Chagamba.
Uswizi.
Utakusema hiyo Chagamba. Wewe umekaa na baki yako kila siku tu unataka mambo ya propaganda tu. Hersi Said uko Uswizi uelezei. Wala ulizi swali hilo.
Kwani kaenda kufanya?
Ndio maana mashabiki wanaambiaga bwana Chagamba anavaa gwanda gani?
Kwanza ameenda kufanya nini kule?
Kuna kikao kikubwa kinafanyika kule.
Cha Yanga.
Yanga. Kikao kile ni kikao cha kuandaa maandalizi sasa ile kombe la dunia la vilabu mwaka unaokuja. Ndio jana mimi nakuwa na wazungu tu ile Saidi. Watu weusi wazidi watatu rafiki yangu. Nikasema yule Saidi Mungu ambariki sana.
Yaani kati ya wale watatu Saidi Kutoka Yanga Afrika.
Yumo. Kijana kutoka Kariakoo hapo.
Wewe.
Yanga Afrika ni jidubana kubwa Chagamba.
Lakini Makawila.
Ah, kwanza tunaendelea kununua. Jana tumefanya biashara nyingine jana.
Mmenunua kwa Azam.
Tumekusanya ice box zile jana zote za ice cream. Tumenunua na bado tutaendelea kununua. Na kama kuna pesa ipo, viongozi wa Young Africans, biashara ambayo kwanza nimeona kama anatangaza bilioni 20 na mambo ya hip hop. Mimi naruhusiwa kuingia mle.
Wewe ukafanya nini wewe? Wewe ukafanya nini?
Si ni iko mbali lela.
Ya nini?
Mkuu, kama naruhusiwa na mimi nataka niingie hapo.
Kaimba hip hop? Wewe?
Hata kama ile mzazi kama umesikia.
Wa Makonde wawili wanaoimba hip hop nitajie wasanii kabisa.
Wa Makonde
Makonde wawili wasanii wanaoimba hip hop.
Hamna.
Ukiachana kumizwa na mapenzi.
Si kuimba imba tu Tongolanga Harmonize. Si kuimba imba tu.
Hapo Tongolanga na nini?
Hata Tongolanga si msanii. Kila mtu anavera kwao, wewe mjui.
Yule kumbe ndo Tongolanga.
Tongolanga Harmonize, mwingine ni Pasha.
Wote waliajiliaje?
Sisi watu mahaba, mara vidafi.
Sasa wanataka ukashiriki kwenye milioni 20 ya nini?
Najaribu tu. Si sasa hip hop kusema yo sana
Wote ndio kutudhalilisha sisi ndo shida.
Hela nyingi sana iwekwe tukanunue mechi nyingine pale Meja Samuel.
Ya Simba hiyo.
Yes, Chagamba. Usibishane. Malizia.
Kama una fact.
Na maji ya mto.
Usibishane na maji yanayoenda kumoja.
Nisikilize. Kama kuna kitu kibaya ni watu kuingia kwenye mtego huu wa propaganda ambayo yenyewe inafanya usiwaulize viongozi wako maswali magumu, bali uamini kuwa fulani anapata mafanikio kwa njia ambazo sio za football. Chagamba.
Hebu iweke kirahisi zaidi. Mimi nimeelewa lakini kuna mtu hajaelewa.
Kama ikiwa kiongozi anakwambia bana, Yanga anachukua bingwa kwa sababu ananunua, si ndio? Wewe ukiingia kwenye mtumu maana yake unampumulisha kiongozi.
Ndio.
Kwamba yeye anafanya kila kinachowezekana cha football, anakikamilisha kwenye utawala, lakini anayeshindana naye hatumii njia za mpira. Kwa hiyo msimu ukisha sasa, maana yake usiende kumuuliza kwa nini anachukua ubingwa.
Sababu tayari ushapewa sababu.
Yes. Hiko ndio kitu ambacho kinatengeneza na watu akione Chagamba. Hiki kitu watakuja kukiona watu mwisho wa msimu huu. Kama hii timu ambayo viongozi wake wanatengeneza propaganda hizi, alafu mashabiki wanazivaa, watakwenda kujilaumu mwisho wa msimu huu watakapokosa ubingwa, kwa sababu hawatakuwa na sehemu ya kwenda kulilia.
Ni kweli.
Nisikilize Chagamba. Hivi Yanga, mshambuliaji wa Yanga Fiston na Blazaki, mshambuliaji wa Simba Predator Meddie Kagere.
Ndio.
Simba na John Rafael Bocco.
Ndio.
Wanaruhusu Jose Miquissone.
Chris Kope Mushi.
Wana Clatous Chota Chama. Sio? Kabla msimu huo kwanza nyuma yake wana Emmanuel Arnold Okwi. Wana Clatous Chota Chama. Anakufa mkana na Devu goli 3. Wewe Yanga anafunga goli moja anasema Simba anakununua.
Hii sasa inabidi tuwarudishe watu kumbukumbu vizuri.
Yaani Tusaidiane jamani. Simba na Chris Kope Mshimba Mugalu inafungwa na Kaizer Chiefs goli 4 South Africa. Inakuja pale Benjamin Mkapa dakika 38 Simba kisha chuma 3. 38. John Rafael Bocco akuamka vizuri tule mchezo alikuwa anakufa goli 5 ndio Kaizer Chiefs. Maza mwa kwenye goko tu John Rafael Bocco.
Wamegonga miamba
Zinakula mjanga huwa tu. Hivi Simba ile ya kumpiga Kaizer Chiefs goli hapa Kaizer Chiefs anakuja kucheza finali ya Afrika. Inakufunga anasema ananunua. Yanga anampiga Salabodari goli 4 bila kwa Mkapa anasema anakununua hivi amba mkumbe kutoka Msimbazi jamani. Kweli? Yaani mko serious kabisa. Yaani Yanga hii ambayo wewe leo unacheza na Ahly na kupiga game mbali na ugenini. Yanga anapambana naye huyu. Kuliko kutoka tufunga chuma moja.
Kwa unachokimaanisha kwamba yani kama mashabiki wa Simba Wanajitengenezea wenyewe.
kuna tatizo kubwa sana lipo ujue. Wanajitengenezea tatizo ambalo wanaliona lakini hataki kusema. Nisikize Chagamba. Yanga ina Pacome Zouzoua, Yanga ina Depu, Yanga ina Nzengeli, Yanga ina kina Bilabaka. Ukichukua tayari wachezaji wazawa ambao wanafanya vizuri, angalia defense line ya Yanga Afrika. Unakuta kina Salimwenda, kina Bilabaka, kina Dickson Job. Sasa yaani kipindi Simba anafanya vizuri Chagamba, ilikuwa mimi nabishana na mashabiki zangu wa Yanga na basi sikilizeni nyinyi. Hebu nitajie wazawa sita wanafanya vizuri. Unasikia mtu anakwambia Heshima Nula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, anakutajia Mzamiru Yassin, Erasto Nyoni. Wote walikuwa wanacheza wapi?
Simba.
Sasa unasemaje Simba anabebwa?
Kumbe yani hapa kuna kitu kimoja.
Sisi tumecheza na Simba Fuadi wanamkomola Simba katufunga goli 1-0. Mimi usiku wote nimekesha kwa mwanangu Ekadu. Nafurahi. Sasa mshambuliaji wa Yanga anamkomola, nimekuwa nayo chakula pale kwa mantilie 2500 Wailesi. Jioni ile dox ba nini hapa Wailesi ndio. Jioni nataka kucheza mechi ya Simba na Yanga.
Wakati uko naye chakula kwa
Saa 7 mchana, eh.
Hapo unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba Yanga na timu bora sasa hivi kuliko Simba. Wapushi viongozi wao wa Simba wawekeze kwenye kusajili wachezaji bora kama usajili wa kina Basegea walivyofanya. Basi msimu unakuja baada yako waboreshe kwenye kusajili wachana propaganda hizi zitarudisha sana nyuma.
Unajua kuna namna mimi nikikufikiria na hisi kama unawapa ujumbe hivi
mkubwa sana Chagamba.
Kama unawafungua Wako tayari?
kabisa Chagamba. Mimi mwenyewe nilikuwa nabishana na viongozi wangu.
Wako tayari?
Mimi nishabishana na viongozi wa Yanga kwamba sio kweli Simba Abegu ni bora. Ndio timu ikataka kutengenezwa. Lakini wewe kama kiongozi ukienda na propaganda zako kwamba Yanga ananunua, maana yake wewe unamsaidia yule anakuwa anapumua. Nimshukuru sana Mshindo Mbete Msolwa. Hakuondoka tu yeye, aliondoa viongozi wote wa Yanga akatula akasema tuwape timu vijana.
Tuamini kwanza.
Chagamba, Nisikilize, hakuna mafanikio bila kurithisha kizazi na kizazi. Mafanikio ni mfumo. Kiongozi huyo toka miaka 80 mpaka leo.
Huyo huyo.
Huyo huyo tu, huyo timu ya wapi Chagamba?
Ile ile.
Utalalamika sana, utasema sana watu wananunua. Baadaye itakuwa sio kununua, wataambia tunavamia na silaha za moto tunakwenda kuchukua matokeo.
Matajiri wa Chamazi kwa hiyo
wameshakubali. Ila nimegundua Azam akifungwa na Yanga anakasirika, akifungwa na Simba anachukia.
Azam akifungwa na Yanga Unamaanisha nini?
anakasirika, akifungwa na Simba anachukia. Mtu anachukia akitoka hapa hadi pale anaweza kasahau kaenda mambo mengine. Lakini mtu anakasirika shehe, unaweza mkakaa mwaka mzima mjaongea. Wewe umemsikiza kaza kazi jana, baada ya ile mchezo anataja idadi ya magoli ambayo amemfunga Diarra. Kwa hiyo hata mtu anashindana na Diarra, sio Yanga.
Mimi mbona kasi haiona hii?
Nisikize Chagamba. Faida ya ndimu ni kwenye kuingia kitu.
Sasa shombo.
Eh, chenye shombo kwenye kata. Tunataka hata mwanataka mfunge Yanga, sio kwa sababu magoli amefunga Diarra na ndio mfunga Diarra. Kwa hiyo hata mwana anacheza na Diarra.
Kwa hiyo ngoja, yani Zaka amekuleteni data za
Kakasirika yule. Babu Zaka ni mtu wa mpira, jana akasirika. Zile chuma mbili kwanza akasema aya. Ile chuma ya pili. Nisikilize Chagamba. Huwezi kukumbatia mbuyu.
Kwa nini? Mimi nishawahi kukukumbatiaga ila ulikuwa hujakuwa. Mdogo mdogo tu.
Sasa wewe anakuwa mtoto sio mtu.
Ni mbuyu. Ni mbuyu huo.
Niondoke kama nani?
Leo unachagua wewe sasa. Chagua mwenyewe.
Naanza na mchungaji Kapela Joshua kutoka USA kwanza.
Ndio.
Lakini thank you madam, mama mchungaji Kapela, ujumbe wako nimepokea sana, tuko pamoja, lakini nisije nikasahau mwanangu Raja, King Raja kutoka, lakini sio kasahau kuna mda wetu mmoja anaitwa Majaliwa kutoka Mozambiki yule. Tuko pamoja sana. Tunasema tunapiga kichwani bado anapumua.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.